Kwa hivyo tutakalolifunga hapa, huko mbinguni nako linafungwa. Tutakalolifungua hapa, hata huko mbinguni nako linafunguliwa. Kwa hivyo watu wa Mungu, tujue kuna hiyo mamlaka. Mungu ametupatia hiyo nafasi. Nitawapatia mfano hapa, tuseme hapa Afrika ama hapa Kenya. Mtu uende bucha, uende kununua nyama, alafu baadaye uje ukute ama uje ujue ya kwamba hiyo nyama ambayo umeuziwa ilikuwa ni nyama ya umbwa. Haleluya. Yule ambaye atakuwa amekuuzia ile nyama amefanya dhambi ama kufanya dhambi? Kwa sababu tunajua ya kwamba umbwa haliwi. Haleluya. Hapa Afrika tunajua umbwa haliwi. Haleluya. Lakini Mungu alitupatia sisi wanyama wote tukaweze kula. Haleluya. Kama ni vitu, mimea tukaweze kula. Haleluya. Lakini sasa sisi wenyewe ndio tukajiwekea sheria, tukajiwekea mipaka. Haleluya. Wewe ukila umbwa ama usipokula umbwa, kwa Mungu hakuna shida yoyote. Haleluya. Si eti mimi sili umbwa ndio nitaenda mbinguni, ama yule anakula umbwa hataenda mbinguni. Haleluya. Hiyo ni kama ni sheria tulijiwekea, tulijifungia kusema ya kwamba huyu mnyama huyu hastahili kuliwa. Haleluya. Kwa hivyo mtu akichinja umbwa hapa, tutasema yule amefanya dhambi. Haleluya. Hata huko mbinguni atawekewa amefanya dhambi. Haleluya. Lakini niwaambie ya kwamba kule China umbwa wanaliwa. Haleluya. Kwa hivyo hatutasema ya kwamba wale watu wa China hawataenda mbinguni ama wanafanya dhambi kwa sababu wanakula nyama isiyoliwa. Haleluya. Ni wale walijifungulia wenyewe ya kwamba mnyama huyu sisi tutakula na hakuna shida. Hata huko mbinguni nako ikafunguliwa. Haleluya. Kwa hivyo kule China wanakula nyama ya mbwa lakini hakuna shida yoyote. Haleluya. Hata ukienda kule ukiuziwa mbwa hakuna shida yoyote, lakini hapa Kenya uuziwe mbwa, hiyo ni makosa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo walifunga wenyewe, sisi tulifunga wenyewe kwamba huyu hastahili kuliwa, na huko mbinguni ikafungwa. Haleluya. Kwa hivyo wewe ukila mbwa hapa ujue umefanya dhambi hata huko mbinguni. Ule China akila mbwa hakufanya dhambi, kwa sababu ni kitu ambao wamekubali wenyewe, wamekubaliana kwamba huyu mnyama analiwa. Haleluya. Kwa hivyo ni kwamba tumepewa hiyo nafasi ya kufunga na kufungua. Haleluya. Kwa sababu nitawapatia tena mfano wakati wa Musa uliambiwa ya kwamba ukizini unastahili kuuawa. Haleluya. Na wakawa wamekubaliana, ukizini unapigwa mawe hadi ukufe. Haleluya. Sasa wakati ule ulikuwa mtu ukizini, ukipigwa unapigwa mawe hadi unakufa. Wale ambao walikuwa wanakupiga mawe hawataandikiwa dhambi. Haleluya. Kwa sababu hiyo ilikuwa ni sheria imewekwa, atakayezini atapigwa mawe hadi atakufa. Haleluya. Sasa watu wakati ule wakawa wakizini wanapigwa mawe hadi wanakufa. Haleluya. Lakini sasa alipokuja Yesu akaja akafungua, akaja akabadilisha. Haleluya. Ya kwamba atakayezini Mkimpiga, atakayempiga mawe huyo ataandikiwa dhambi. Haleluya! Ataandikiwa dhambi ya kwamba ameua. Ndipo pale yule mwanamke alipozini, walipomleta mbele ya Yesu, Yesu ndo akawaambia ambaye hajafanya dhambi ampige mawe huyu, kwa sababu ukimuua hiyo ni makosa. Haleluya! Kwa hivyo watu wa Mungu, tujue ya kwamba tumepewa hiyo nafasi ya kufunga na kufungua. Umepewa hiyo mamlaka, lolote utakaloliomba hapa duniani.